Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Harmonize Konde Boy Mjeshi ni inavyoonekana ni kwamba ni mtu ambaye anaishi sana kwa kuangalia siku ya kesho itakuwaje. Haangalii tu leo bali anaangalia sana pia anaogopa sana siku ya kesho. So katika muziki ambao anaufanya anakumbuka pia na kuwekeza katika biashara zingine au katika vitu vingine ambavyo anaona kwamba bwana hiki siku ya kesho na kesho kutwa hata kama muziki nikiacha basi hivi vitu vitanisaidia. Harmonize Konde Boy ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule ukipita utakuta ameposti video nyingi sana ambazo zinamuonesha akiwa shambani, kwenye shamba la miwa hapa naona. So Harmonize ana kwenye video tofauti tofauti anakuwa anaandika kwamba bwana kuna maisha baada ya kuspendi pesa zako zote kwenye clubs. Kwamba bwana kuna maisha mengine after spending all your dollar katika mavilabu. So ameamua kwenda kuwekeza katika kilimo na inavyoonekana ni kwamba ni shamba kubwa kwelikweli ambalo Harmonize ameamua kufanya uwekezaji huo. Sasa sijui ni kweli au ni kiki, kwa sababu kuna watu ambao wanadai kwamba ni kiki na nini, lakini kuna watu wengine ambao wanaamini kwamba basi inawezekana nikawa ni kweli, kwa sababu Harmonize inavyoonekana ni kwamba akiwa na Kajala Masanja kuna vitu ambavyo anakuwa anavifanya, kama kipindi kile ambapo ameingia, walikuwa katika mahusiano kipindi cha nyuma, kipindi hawajaachana. Harmonize aliweza kutuonesha majengo fulani hivi mengi alikuwa anajengwa, watu wakawa wanaita ile ni Konde Village, lakini ilikuja ikapotea ile Konde Village mpaka leo hii hatuioni tena. So pia hapa naonekana sasa hivi tena baada ya kurudiana na Kajala tena wametupeleka mashambani kwamba bwana kuna shughuli pia za kilimo ambazo Harmonize pia ameamua kuwekeza huko nguvu zake. Huyu hapa akaja akasema kwamba alafu mnamlaumu wagawaji wa tuzo. Sasa mtu mwenyewe huyu apewe tuzo gani? Aeleweki yupo wapi? Kwa sababu kwamba huyo mwingine akaja akasema hongera sana, huwezi kulala njaa. Kwa sababu kwamba hii kazi inamfaa sana. Kwa sababu Marioo kaingia kwenye tuzo, yeye anaendesha katapira. Huyo akaja akasema bado ana uwezo wa kumiliki hilo, kwamba bado hana uwezo wa kumiliki hilo Kenny Loda, labda kama kaenda kutembelea tu mashambani. Yakaja akasema kama umetoka katika maisha magumu kila kitu utajua, ndio maana ya jeshi. Yakaja pia akasema kwamba shuga nini. Yakaja akasema pia hongera kwake, ni uwekezaji mzuri sana katika kilimo. Watu hapo wanawekeza madola ya mabilioni kwenye kilimo, so Harmonize pia yuko vizuri. Tuangalie jamani hapo video.
We believe in nature. Madam Boss, what's going on? How's Shamba life? Chef! Chef! Is everything okay?
Very good.
Chef, what's good?
Yeah.
Where's that beef? Is it chicken?
Yeah, there is a T-bone, there's a chicken and lamb chops.
T-bone and what? T-bone, chicken, lamb chops. What is lamb chop?
Lamb chop, lamb chop.
Mm-hmm.
Madam Boss, what's going on? How's Shamba life? Chef! Chef! Is everything okay?
Go with it.
Chef, what's good? Where's that beef? Is it chicken?
Yeah, there is a T-bone, Chicken and lamb chops.
T-bone and what? T-bone, chicken, lamb chops. What is lamb chop?
Lamb chop? Lamb chop is
We believe in nature. Madam Boss, what's going on? How's Shamba life? Chef! Chef! Is everything okay?
Go with it.
Chef, what's good? Where's that beef? Is it chicken?
Yeah, there is a T-bone, Chicken and lamb chops.
T-bone and what? T-bone, chicken, lamb chops. What is lamb chop?
Lamb chop.
We believe in nature. Madam Boss, what's going on? How's Shamba life? Chef! Chef! Is everything okay?